Katika kipindi maalum ambako leo tumebahatika kukutana na wasanii wawili. Mmoja mnamjua ni Flora Mtegoa maarufu kwa jina la Mama Kanumba, ndiyo mama aliyemzaa marehemu Steven Kanumba, na pia tupo na msanii mwingine anaitwa Fredrick Habona. Watatueleza leo wamekuja studio kufanyaje. Habari Captain Habona.
Ah, safi tu dada, habari ya kwako?
Salamu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibu sana katika studio za MCL Digital.
Asante sana.
Hebu tuambie, wewe ni msanii na ni msanii wa kazi gani haswa?
Ah, mimi ni mwigizaji wa filamu, pia ni mwandaaji wa filamu. Katika kazi hiyo ya uandaaji wa filamu, ndio kazi yangu ya kwanza. Sasa nimeandaa filamu ya Captain Abona nikiwa na Mama Kanumba chini ya kampuni ya Kanumba The Great Film. Na ni filamu ambayo tunaitegemea kuitoa hivi karibuni.
Kwa nini umeiita Captain Abona?
Kwa sababu filamu imebeba maudhui ya mtu ambaye anaitwa Captain Abona.
Na huyo Captain Abona ni nani haswa ndani ya filamu?
Captain Abona ni kijana ambaye aliishi maisha ya kawaida kabla ya kuwa captain na amepitia changamoto nyingi kabla ya kuwa captain. Kwa hiyo amesoma kwa shida, amepitia changamoto nyingi mpaka anakuwa captain wa meli.
Katika hiyo filamu wewe ni mmoja wa wahusika?
Ndio, mimi ndio niliyehusika na ndiye Captain Habona mwenyewe ambaye ndio main character wa filamu hiyo.
Una uzoefu wowote kuhusiana na masuala ya meli?
Uzoefu ninao mkubwa sana kwa sababu mimi nimeanza kuongoza meli muda mrefu. Nimeanzia fisheries, meli za uvuvi. Nilisoma kozi moja inaitwa Master Fisherman, afisa uvuvi na unahodha wa meli kwa miaka 3. Baada ya hapo nikaenda DMI kusomea class 3 ya navigation, officer in charge of navigation. Kwa hiyo nina uzoefu wa kutosha katika swala la kuongoza meli.
Kwa hiyo professional ni captain.
Professional captain wa meli.
Ni kitu gani kilichokusukuma ukaamua uigize kitu ambacho ndio unachofanyia kazi?
Kitu ambacho kilichonisukuma niigize filamu hii ya Captain Abona kwa sababu kwanza nilifanya research ya film Tanzania. Filamu nyingi Tanzania zimekuwa za mazingira ya kinyumbani zaidi. Kwa hiyo nikaamua nitoke huko niguse kwenye hivi vyombo vya bahari. Nione jinsi gani ambavyo Watanzania pamoja na East Africa wanaweza wakaipokea idea tofauti ya mtu ambaye anaigiza kwenye meli. Japokuwa kwa nje mimi sio wa kwanza kwa sababu imeshafanyika nje, watu wanaigiza kwenye vyombo vya majini. Lakini na mimi nikaamua niwaletee idea Watanzania waone kwamba hata sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Ilikuchukua muda gani kuweza kumaliza kutengeneza hiyo filamu?
Filamu hii imetuchukua takriban let's say miaka 3 kutengeneza hii filamu kuanzia kwenye script. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumemaliza ikiwa na Mama Kanumba, na hivi karibuni tunaitoa na tunategemea kuizindua Burundi siku za karibuni.
Kwa nini mmeamua kuizindua Burundi na sio hapa nchini?
Tumeamua tuizindulie Burundi. Kwanza marehemu Steven Kanumba alikuwa na mashabiki wengi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo na nje kote huko. Sasa tangu amefariki kwenye msiba walikuja nikawaona. Sijawahi enda kuambia jamani asanteni kwa kuja. Mtu anayesafiri kutoka nchi nyingine na pasipoti sijui na visa kuja kukupa pole, utamlipa nini? Sasa cha kumlipa, cha kuwalipa, nimeona niende na movie nikaizindulie kule, mashabiki na wenyewe wanione. Kuna wengine mpaka kesho mpaka kesho kutwa wanalia kuniona ambao hawakufanikiwa kuja. Kwa hiyo hii ndio imenisukuma nikaizindulie Burundi, wanione, niwashukuru na wenyewe waridhike kwamba kweli Kanumba alikufa kweli. Na tukitoka Burundi tutaenda Rwanda, tutaenda Kongo, tutarudi Tanzania.
Hebu tuambie, baada ya Captain kukuletea hilo wazo, Kuweza kuja kufanya kwenye kampuni ya Kanumba the Great ambayo wewe sasa hivi ndio mkurugenzi pale. Ulilipokeaje kwa mara ya kwanza?
Kiukweli kwa mara ya kwanza nilimwangalia nikasema ndo matapeli. Ikabidi nimfuatilie, hivi kweli yuko kwenye meli? Nikamwambia nipe simu ya mama yako nianze kuchunguza. Wakati ule akiwa bado yuko Kigoma. Nikaongea na mama yake, nikaulizia watu, nikapeleleza, wakaniambia kweli kijana yuko kwenye meli, anafanya kazi kwenye meli na alikuwa mshabiki wa Kanumba. Tukaanza kazi, akaja huku akamalizia masomo yake. Sasa baada ya kuwa nimemwamini na nikaona kweli huyu ni shabiki wa Kanumba na wazo ni zuri, mama, tufanye kazi ya kwenye meli MV Liemba, meli ya siku nyingi sana. Kwa kweli mpaka kufikia pointi hii namshukuru sana.
Ni kwa nini ulifikiria kufanya kazi na Kanumba the Great?
Kanumba mimi sijamfahamu leo wala jana. Mimi nimeanza sanaa mwaka 2002 nikiwa chini ya Madam Tumaini Bigilimana, rafiki yake na mama. Kwa hiyo nimeanza sanaa Kigoma, nikatoka Kigoma, nikajiunga Jumba la Dhahabu kwa Mr. Tuesday Kiangala akiwa Mwananyamala pale. Nimefanya pale sanaa. End of the day nikatengeneza filamu moja inaitwa Madhila, akainua Eric Shigongo. Ndio filamu yangu ya kwanza. Of course nilitengeneza kawaida, lakini end of the day nikaja alipofariki Kanumba nikapata yani kabla hata hajafariki Kanumba nikawa na wazo kutengeneza filamu kwenye meli. Tukakutana Leaders, nakumbuka mara kwanza nimekutana na Kanumba Leaders. Tukaongea kidogo, lakini baadaye akawa busy. Basi baadaye alipofariki nikapata wazo la kutengeneza filamu kubwa. Kwa hiyo nilivyoitengeneza as demo nikamshirikisha mama, mama akasema it's okay, tuendelee nayo. Na kwa nini nimepata wazo la kutumia kampuni ya Kanumba the Great Film? Kanumba mimi ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana na bado namheshimu. Ana mchango mkubwa katika tasnia ya filamu Tanzania. Alafu end of the day Kanumba bado heshima yake bado ipo. Watu wanahitaji kumuona, yani watu wanahitaji kusikia nini kampuni ya Kanumba inafanya. Kwa hiyo kupitia Captain Habona bado watu watakuwa wanamuona Kanumba. Yani kampuni ya Kanumba wataiona bado iko ina rise. Lakini nikisema nitoe kama Habona, the Habona Films Company, of course sana naona hapo itakuwa ni ubinafsi. Lakini end of the day kwa sababu kampuni ipo na imeniruhusu mimi kufanya nayo kazi, sijaona haja ya mimi kutumia kampuni yangu kwamba nitoe katika kampuni yangu. Wakati kampuni ipo na watu wanahitaji kuona kampuni ya Kanumba inafanya nini. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo.
Captain tunaona kwamba anataka kuirudisha Kanumba iwe kama Kanumba iliyopita. Labda wewe kama mkurugenzi umejipangaje? Hiyo ndio itakuwa filamu peke yake?
Kwanza kwa hivi karibuni imetoka documentary ya Kanumba, bado na kuna zingine zinakuja. Huyu kijana wangu alikuwa amenipa wazo, mwisho nikamwambia naona niliwesha na mambo ya meli. Anasema tumecheza meli ya Liemba, sasa tuje tucheze meli ya MV MV Bukoba ile iliyozama.
MV Bukoba soon as possible naitoa.
Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri, tutaendelea tena na tena. Na namshukuru Mungu kupata support. Na kumbe nimegundua kupata support sio lazima eti mastaa waje nani. Mungu analeta mtu tu. Kama alivyomleta huyu, tunacheza hii meli, anakwambia MV Bukoba ile iliyozama. Ni mwanzo mzuri, yani ni hadithi ambayo inakuwa tofauti na hadithi zingine ambazo itafanya watu waanze kusema kampuni ya Kanumba imekuja kivingine, kama alivyokuwa yeye alivyokuwa mbunifu. Leo akitoa hivi, kesho anatoa hivi. Sasa ndio hiyo tunafuata nyayo hizo hizo.
Mama Kanumba, una lipi la kuongea kwa mashabiki wa Kanumba?
Mimi nawaomba mashabiki wa Kanumba, naomba Burundi mnipokee vizuri, Rwanda mnipokee, Kongo mnipokee, na kuja. Na wale wote walikuwa na hamu ya kumuona Mama Kanumba, sasa ndo nakuja, mtaniona ana kwa ana. Lakini Watanzania wenzangu sijawatupa. Na Tanzania nakuja, taizindua hapa hapa na mtaiona. Siwezi mkataa kwa mtumwa. Siwezi kukataa kwetu, nitakuja. Lakini Tanzania nilishashukuru, naomba na wale nikawashukuru. Kanumba kafa hakuwa na nyumba. Nasikia Kanumba kafa alikuwa na magari matatu pamoja na kampuni yake. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba, tena nashukuru ile swala nilifafanua. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya familia. Na kama unavyojua matatizo ya nyumba za familia. Mimi nimelea watoto wa ndugu zangu, baadaye watoto wa ndugu zangu wakanigeuka, na hiyo issue Kanumba aliacha. Baada ya pale nikaona niuze yale magari ninunue nyumba. Kanumba alikuwa na nyumba, amekufa alikuwa anapanga Sinza. Kanumba alikuwa star mkubwa. Kanumba yani star wa filamu. Kanumba aliitangaza tasnia ya filamu, ndiye alikuwa wa kwanza kuitangaza nje ya Tanzania. Nimekuwa nikiomba kwamba nitengeneze movie ya maisha ya Kanumba. Yani Kiswahili sasa nasema kukokotoa. Yani kila kitu alichokifanya Kanumba kama wanavyofanya wenzetu wa Ulaya. Tangu anazaliwa, mama yake ana mimba, anazaliwa, alikopitia mpaka kifo chake. Nimekuwa nikiomba msaada mpaka nimeenda kwenye makampuni alikofanyia kazi, lakini bahati mbaya sijapata msaada. Hicho kitu nakiona kwangu ni deni. Hata hiyo documentary naiona iko juu juu tu, sio documentary. Lakini nilitaka uhalisia wa historia ya Kanumba. Apatikane mtu acheze tangu utoto wa Kanumba, ukati wa Kanumba, mpaka ukubwa wa Kanumba, mpaka umauti unamfika. Kwa hiyo naomba na wanaonisikia na wanaoniona, hilo ndo ombi langu. Na waombeni sana nipate mfadhili. Mimi niko tayari kutoa historia ya Kanumba.
Namaliza. Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia Fredrick Habona na Flora Mtegoa, Mama Kanumba, wakizungumzia kuhusiana na filamu ya Captain Kabona, ni nini waliwaza mpaka kuitengeneza, wanatarajia kufanya nini. Tumesikia kwamba wataenda kuizindua Burundi, Rwanda na Kongo, na hii ni katika kuwashukuru mashabiki wa Kanumba kwa sababu huko alikuwa pia na mashabiki wengi. Na Mama Kanumba anasema tangu mtoto wake amefariki kuna watu walisafiri kutoka katika hizo nchi na kuja kumzika, lakini yeye kama mama hajawahi kuwapa hata shukrani. Lakini pia amesema hata sahau Tanzania kwa sababu ndipo palipomzalisha Kanumba.